Nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya uaminifu wako tena na rehema zako zilizokuu juu yetu. Umetupa zawadi hii ya siku. Tuliahidi pia kwenye madhabahu hii kwamba leo siku ya Alhamisi tutazungumza juu ya madhara ya kutokutoa sadaka kwako na watu wanatoa sadaka kwa miungu mingine. Watu wengi wakisemewa miungu mingine wanajua ni waganga wa kienyeji, na kwa sababu hiyo wamepotea kwa kukosa maarifa. Mungu kumbuka rehema, ili tunapoingia kwenye darasa hili, Mungu msaidie yule kijana na yule mama, lakini pia na yule dada. Mungu na wale watoto, si kitu ni wadogo. Ulimwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, ulipokuwemo tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Kama ulimjua Yeremia, hata hawa watoto wako wote unawajua na unawafahamu. Mungu asante kwa sababu ya ushirika mtakatifu wako, Roho Mtakatifu ulioko pamoja nasi tena sahihi. Tuhudumie jinsi kupendezavyo, maana tuko tayari kukusikiliza wewe. Nami nijalie mtoto wako kusimama na kulinena lile neno unalotamani kuliachilia kwetu, kwa sababu na mimi nina njaa. Katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Madhara yatokanayo na kutoa sadaka kwa miungu mingine. Kwa hiyo maana yake unapotoa sadaka kwa miungu mingine unasababisha madhara kwako na kwa wengine na kwa wengine na kwa wengine na kwa wengine. Na kwa sababu hatujatafiti na kujua madhara yaliyopatikana kwa sababu ya wazazi waliotangulia kutoa sadaka kwa miungu mingine, hiyo wanaendelea wakijua tunatoka saa yoyote, tunatoka saa yoyote, lakini unakuta hutoki. Unajiuliza, kwa nini sitoki? Bwana, kwa kweli mimi ni mwaminifu. Bwana, kwa kweli ninaenda ibadani, siache kwenda ibadani, siache kufanya hiki na kile. Bwana, ninawasaidia watu, nafanya kile, nafanya kile. Lakini kuna madhara hujayatafiti na kuyajua na kufahamu yamepitia wapi na nini kilichosababisha. Unashangaa tu tatizo. Usishangae tatizo, tafuta chanzo cha tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna gharama yake ambaye ni mimi na wewe tunapaswa kukaa chini na kutafakari na kutafakari na kufikiri kuna dhara gani ambalo limenipata kwa njia ya sadaka iliyotolewa kwa miungu mingine. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, tunasoma maandiko. Kama ni mwenye wivu, maana yake anachukizwa na Mungu mwingine atakayetaka apewe sadaka. Kwa sababu shetani hajatuumba, milele hajatuumba, hana chake juu yetu. Lakini shetani anataka kutumiliki wakati sio halali atumiliki. Na wakati huo waliopeleka hisa kwa shetani sio shetani kwanza, ni sisi kwanza. Kwa nini ni sisi kwanza? Kila mtu anayetoa sadaka kwa miungu mingine amechoka kumtumikia Mungu huku kwa sababu hafanyi yampasayo Mungu. Kwa hiyo huku kanisani kama hatoi kile ambacho Mungu anataka apewe, kama ambavyo tumesoma habari ya Kaini, ghafla anaingiwa na roho ya uasi. Biblia inasema akiasi, anatafuta Mungu mwingine, anatafuta msaada pengine, anatafuta pa kupatia nafuu. Ndio maana mtu anaenda hospitali, anahama hospitali ile, anahama daktari yule, anahama daktari yule, haangalii kwamba. Ndio maana ukienda kama unasafiri, wale waliosafiri nchi za nje, wakati unakata bima ya kusafiri wanakupa daktari wako. Sio kila daktari ni daktari wako. Yuko daktari anayejua afya yako. Kwa hiyo wanakupima, wanakuandalia daktari kule Ulaya kama unaenda Ulaya au kama unaenda sehemu yoyote. Sio kila daktari. Kwa hiyo ukiugua ghafla kwenye hiyo nchi, unamtafuta daktari wako mwenye kushughulika na madhara ulio nayo wewe. Lakini wanadamu wakoje? Akikosea mahali kama sasa, kwa mfano tuchukue mfano wa Kaini. Amekosea, Mungu akamwambia, je, ukitenda vyema hutapata kibali? Ghafla badala ya Kaini kurudi nyumbani na kusema ngoja nijitengeneze nirudi tena kwa Bwana, anakimbia kutafuta namna ya kufanya maamuzi mengine.
Na ndivyo watu wengi walivyo kanisani. Unakuta mtu yuko kanisani ana Yesu wa kinywa, sio Yesu wa matendo. Yesu wa kinywa. Wapendwa, nisikilizeni watu wa nchi hii, Yesu wa kinywa hata kusaidia milele. Ndio maana Yesu wa Biblia inasema hivi, ukinikiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako. Maana yake usimkiri tu, weka na imani moyoni, kwa sababu moyoni ndiko kuliko na chemchemi za uzima wa milele. Haleluya! Maana yake isiishie tu kama umemkiri, hapana, amini moyoni kwamba mimi ninamtegemea Yesu peke yake. Nipite kwenye jangwa, Yesu uwe Bwana. Nipite pazuri, Yesu bado wewe ni Bwana. Nichukiwe, Yesu wewe ni Bwana. Niumwe, wewe Yesu ni Bwana. Nipite pagumu, Yesu wewe bado ni Bwana. Nipite jua kali, Yesu wewe ni Bwana. Haleluya. Sasa watu wengi wamekata tamaa, na hapa ndio mahali pagumu, ndio maana watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Angalia mistari michache hapa. Angalia kitabu cha Kutoka. Kutoka sura 20. Tunaelewa kabisa ndio mahali Mungu alikuwa anampa ndugu yetu Musa amri. Lakini tunaangalia mistari michache. Angalia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Alafu nitakwambia madhara yake yaliyosababishwa, kwa nini Mungu alitoa maneno haya. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Hebu sema, Mungu ni mwenye wivu. Akasema hivi, nimekutoa mimi kwenye nchi ya Misri, nimekutoa kwenye upagani, nimekutoa kwenye miungu ya baba zako, na kwa sababu nimekutoa, mmiliki wako sio Mungu mwingine, ni mimi Mungu. Mimi ndio napaswa unisikie. Usiviabudu miungu mingine. Kuabudu maana yake ni nini? Kutengeneza ibada nje ya jina la Yesu. Kuabudu ni kwenda kumwabudu mtu. Wengine wanaabudu mtu. Usiviabudu. Nataka tuangalie mahali pa muhimu sana. Unaweza ukamwabudu Mungu mwingine bila kujijua. Kwa mfano, kuna mtu anapenda kitu cha kwake fulani, akienda kanisani kwa mfano, angalia makosa mengi sana tunayapata makanisani. Mtu yuko kanisani simu hazimi. Angalia tu dhara dogo sana, dhara dogo sana. Yuko kanisani simu hazimi. Yuko kwenye maombi simu hazimi. Usiviabudu wala kuvisujudia. Kwa hiyo kama uko kwenye maombi kwa mfano, ghafla simu ikiita, uwe na uhakika ile network inakata. Ikikata maana yake Roho Mtakatifu haji mara mbili, Mungu haji mara mbili. Umependa nini hapo? Simu. Ghafla inakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Ukiniuliza kwa nini hujazima, unasema kuna mtu wangu fulani nataka niongee naye. Mtu wako amekuwa muhimu kuliko Roho Mtakatifu. Maana yake umeibiwa hapo. Akasema vilivyo juu wala vilivyo chini wala vilivyo chini kabisa, juu ya nchi na chini ya chini ya nchi, usiviabudu wala kuvitumikia. Angalia kitu kingine, mtu yuko rahisi kupenda kitu chake fulani pale nyumbani. Kwa nini watu hawatoi sadaka? Kwa mfano, ukimwambia mtu toa sadaka haraka haraka, haangalii thamani ya Mungu, anaangalia thamani ya anachopoteza. Kwa lugha rahisi, umeabudu hicho ambacho ulipaswa kutoa. Ni Mungu, umekifanya kuwa Mungu.
Umekifanya kuwa Mungu. Na hii lazima tuweke kama tahadhari, wapendwa, kwa sababu kama Mungu amesema mimi ni mwenye wivu, akasema hivi, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Kwa hiyo kama wewe unapenda simu kuliko Mungu, uwe na uhakika watoto wako watapenda simu kuliko Mungu, wajukuu wako watapenda simu kuliko Mungu, hata kizazi cha nne, maana yake miaka 400 watoto wako wanaendelea na hiyo foleni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bima ya afya ni shilingi ngapi? Bima ndogo. Hebu muulize jirani yako, maana wako wenye bima. 30,000. Elfu ngapi? 30,000. Mchungaji amenisaidia hapa. 30,000. Mimi sijui hata kwamba ni shilingi ngapi. Ana mimi natembelea bima ya juu. Elfu ngapi? Ngapi? 30. Okay, naomba nikuulize swali. Akikuponya Yesu typhoid, typhoid gharama ya kutibu ni shilingi ngapi? Brucella, kifua kikuu. Lakini kwa sababu hatujajua, tunawekeza mahali ambapo mbingu haipo, Mungu hayupo. Tunawekeza kwenye madhabahu ambayo Mungu mwenye wivu hapendezwi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Usivisujudie, maana mimi ni Mungu mwenye wivu. Usivisujudie. Unasujudiaje? Maana yake unaipa heshima chochote unachokipa heshima, iwe ni simu, iwe ni gari, iwe ni nguo, iwe ni mwenendo wako. Unaweza ukawa mwingine, kwa mfano, unaweza ukakuta mtu mwingine anajitambua yeye ni mzuri kuliko watu wengine. Tayari umepata Mungu hapo, tayari umepata Mungu hapo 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 hapo, umepata Mungu hapo hapo. Hujawahi kuwakuta watu akienda kijijini kule hawezi kula kwa sababu yeye anaogopa kwamba vyakula vya kijijini vitampa madhara. Okay, sawa, twende tukubaliane. Injili haijapelekwa mjini tu, injili inapelekwa na porini.
Amen.
Yesu akajua, akatoa jibu, akasema kuleni bila kuuliza. Mmekuta wamemchinja mtu, msiulize hii nyama ni ya mtu. Ah, kula. We kula tu, kula. Sianze kuuliza, halo, kuna nini imetokea hapa? Ah, tulienda nchi fulani, sitaki nikwambie, tukakuta wametuandalia punda. Sasa tutakuja kumjua kwenye chakula. Punda wa nyumbani kabisa. Sasa usiniambie ikaweje, tukala. We kama unamkataa usimle, humli kwa sababu huna Yesu ndani. Tukamaliza kula, rafiki yangu niliyekuwa naye siku hiyo, na ninamjua kabisa ana roho kama roho ya kuhofu, sikumwambia, lakini ndani yangu nimesikia kabisa kwamba hapa tumemcharasa punda kabisa. Asubuhi yule binti aliyetuhudumia alipokuja, nikamwambia, mwanangu, uniambie ukweli na usinifiche. Hebu eleza, jana tulikula kitoweo gani? Akasema, baba, sikudanganyi, ni punda kwa kweli. Tena unajua nchi hii anapatikana mara moja kwa wiki, kwa hiyo huwa ni kitu adimu sana. Ile ni nyama ya punda. Nikamwambia punda wa porini, wa nyumbani? Akasema wapo wa nyumbani. Kwani ameleta shida kweli baba kwenu? Nikamwambia sasa ungetufahamisha, sisi ni wa upande mwingine. Nikamweleza ile ndugu yangu aisee, tumekula punda. Akasema si ungeniambia ningetapika. Nikamwambia tapika kama hata sasa kama inawezekana. Usivisujudie. Maanake kama tungesema sisi ni watanashati, jamani, Yesu sio mstaarabu, alikuyanga kwa miguu kwa sababu hakutaka aabudiwe mwingine, alitaka ajimtukuze Mungu peke yake. Aliishi kwa namna ambavyo sisi hatutashindwa kuishi. Mungu anachotaka ni nini? Usiabudu chochote, hata afya yako usije ukaabudu. Sikwambii ule kienyeji, lakini nakwambia lazima utengeneze namna ya fellowship ya Roho Mtakatifu. Akishakupa amani, changamka mpendwa, maana saa hiyo usije ukaingia kwenye laana nyingine. Unaabudu nini? Mwingine anaabudu vazi lake.
Haujawahi kukuta huku kama kwenu hawapo. Mtu mwingine usipomsifia hakupendi. Haleluya. Yaani usipomsifia tu hakupendi. Tayari kuna kamungu hapo. Tayari hapo kuna kamungu. Yaani lazima kuna mtu mwingine lazima asemewe. Yaani mambo yake lazima asemewe, lazima asemewe. Kwa Kiswahili cha mtaani wanaita mpambe, uwe na mpambe. Kwa hiyo unatafuta mpambe, anakupamba tu, anakupamba tu. Alafu akikupamba inakuwa nini? Tayari ni Mungu. Tayari. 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 Hiyo dhambi nani anatubugu hiyo? Hamna. Sasa umetoa sadaka kwa namna gani hapo? Kwa sababu kuabudu lazima inahitaji sadaka, inahitaji moyo. Huwezi kupenda kitu usipokuwa umelipia gharama ya kupenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ule mstari wa 23. Hiyo hiyo Kutoka 20. Angalia mstari wa 23. Mstari mdogo sana. Angalia kilichotokea kwa hawa jamaa. Anasema hivi, ule mstari wa 22 mpaka 23 anasema, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mnaona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Msifanye miungu mingine pamoja nami. Msifanye miungu mingine pamoja nami. Yaani maana yake Mungu hataki ushirikiano. Kwa nini watu wanashindwa kumtolea Mungu sadaka? Kwa sababu wana msaada. Tulienda mahali fulani tukaletewa mtu mgonjwa. Alafu yule mzee alipoletwa, wakati yuko taabani na ameletwa tumuombee, akamwambia mtoto wake, kadi yangu ya ATM meleta, kadi yangu ya ATM meleta, kadi yangu ya ATM meleta. Nikamwambia rafiki zangu niliokuwa nao, nikamwambia hii maombi hailipi. Hailipi kwa sababu tayari kuna ATM. Kuna ATM hapa. Kama kuna ATM maana yake kuna kadi ya benki. Paka ngoja ile benki ishe kwanza. Mungu wangu ni mwaminifu. Yule mzee tukamwambia, alo, hatujisikii kukuombea. Nenda hospitalini kwanza. Wakawasha noa yao mpaka hospitali. Amefika hospitali, wakaendelea, Mungu alivyo mwaminifu. Wakaendelea, wakaendelea, siku zimeendelea. Baadaye wakapiga simu kupitia binti wake moja, akasema yule baba bado anaumwa sana na tumeshamrudisha nyumbani maana haugonjwa huonekani. Nikamwambia namna gani siku ile mlikuwa mnaongelea habari ya ATM, ile kadi bado haiendelei? Wakasema sasa hata hamna hela. Nikamwambia okay, sasa tukimwombea atapona. Mwambie jirani yako sasa akiombewa atapona. Kwa hiyo akamleta, tukamwombea Bwana Yesu, tukamwambia ATM imekufa, imeisha. Yesu sasa lete mkono wako wa ushirika, ponya huyu mzee. Akapona, akapona. Na kueleza habari za kweli, akapona yule mzee, akawa mzima kabisa. Kwa nini? Mungu mwingine kwanza amekandamizwa, ameondoka. Tuna watu wangapi? Kwa sababu tu wewe una vitu vidogo vichache vichache kuliko wengine, ukiugua hata mafua tu unakimbia Muhimbili. Sikia neno la Bwana. Unaabudu hiyo pesa. Ukiabudu hiyo pesa, Yesu hakusaidii. Anakaa mbali na wewe. Sio kwamba hawezi, anaweza. Lakini kwa sababu wewe umeamua kuabudu hiyo pesa, umeamua kwamba hii pesa wala usikimbilie madhabahuni, badala ya kusema Bwana Yesu yule ninayekutegemea, wacha nirudi madhabahuni, najua yuko mchungaji wangu, yuko mchungaji, yuko kuhani ambaye Mungu umemweka, naendaga ibada kwake, ninaenda kuanguka miguuni pake. Bwana Yesu wa mchungaji, Mungu wa Israeli, ukaniponye. Lakini ghafla kwa sababu una ving'ombe, una vipesa kidogo, umelima maharage, umepata hiyo kitu ulichopata mimi sijui, unasema ninaye pesa bana. Tayari umeshaabudu ibada hiyo tayari. Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu anachotaka mpe heshima, ukiwa nacho na usiwe nacho, mpe heshima. Unapita jua kali, unapita kwenye mvua, mpe heshima. Unapita kwenye pori, mpe heshima. Haleluya. Nazungumza na mtu mmoja hapa. Mpe heshima.
Umesoma, hujasoma, wote Yesu wetu ni moja, msalaba ni moja bana. Kama unategemea elimu yako kwa sababu wewe ni mtu mwenye hadhi, hapana. Tunataka wote kwa Yesu tupige magoti. Kila goti litapigwa mbele zake Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa wewe angalia watu wa namna hiyo ambao wana miungu mingine, miungu ya pesa, miungu ya vitu, miungu ya mwili, miungu ya nafasi kwenye elimu. Angalia maisha yao, wanakufaga kama mende. Anadondoka tu, anadondoka tu. Sasa sio wewe. Unajua hata mpaka wewe umepata neema ya kuja kwenye Injili, maana yake kidogo kidogo unaanza kuona kama mkono, wingu kama mkono. Hiyo tu ni kidogo kidogo. Nikikuuliza saa hii, unafikiri mabango yale tumeyatengeneza zaidi ya laki hizi 500,000? Unafikiri hawajasoma wasomi? Hawaji? Mpaka siku wanasema, mpaka siku skani aingie. Corona ikiingia wanasema jamani, mwambieni mchungaji aniombee. Nakimbia Muhimbili, lakini mwambieni mchungaji aniombee. Hatuombi. Hatuombi basi. Hatuombi basi. Wewe uende Muhimbili alafu useme mwambie aniombee. Hatuombi. Siku hiyo ndio nakula makande kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hii tumemfanya Mungu mdogo. Mungu wetu ni mkuu, anataka inuliwe usiku na mchana, anataka tumwadhimishe. Hata kama hatuna chakula tuseme Bwana, kama sio wewe, orchestra na waseme sasa, oh, kama sio wewe. Na ndio maana corona ilipokuja ikawapiga miti mikubwa, miti mikubwa, miti mikubwa, miti mikubwa, ile inayotegemea pesa ikawaacha barara. Barara tuko kwa Yesu. Ndani ya Yesu tunaendelea kusonga mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini? Kwa sababu tumemwegemea Yesu bana. Ukimkiri Yesu katikati ya watu anakukiri mbele za Baba wa mbinguni. Sasa watu wengi wameabudu vitu ambavyo havina msaada. Rafiki yangu nakwambia, kamuulize Ayubu ukimkuta mbinguni, alimwambia mke wake, tupokee mema na hata mabaya tupokee kwa Bwana. Wacha hatuna pesa, tutamtegemea Bwana. Hatuna watoto, tutamtegemea Bwana. Hatuna hali nzuri, tutamtegemea Bwana. Tunakula mchicha, kula mchicha mama, lakini mtegemee Bwana. Haleluya. Usiniringishe bana kwa sababu nakaanga. Mimi sikaange, lakini Yesu yuko upande wangu. Wewe, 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 wewe. Anayekaanga na asiyekaanga, pua iko chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua usije ukaleta tofauti yako hapo, umepata Mungu mwingine. Ni Mungu, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kama wewe unajisikiaga kuanzia leo, acha mara moja, acha mara moja, acha mara moja, acha mara moja. Umesuka mistari mitatu kichwani, usiniringishe na mistari 10. Wote tuna Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi na pesa ya kusuka Kilimanjaro, mimi na pesa ya kusuka Kilimanjaro. Kwani ukisuka Kilimanjaro Yesu wako atakuwa tofauti? Wacha Yesu wetu ni moja bana. Acha kuabudu nywele. Halo. Mwambie jirani yako Yesu bado ni yule yule. Hata kama nywele yako ni ya kusogeza hivi, hamna shida, ya kwangu ni ya kushika na kubagua, nimefunika kitambaa nyeusi, Yesu bado ni yule yule. Wacha nimwadhimishe Yesu. Haina maana nguo yako ni mbaya, lakini muadhimishe Yesu bana. Umekula ujala, mwambie Yesu na kuabudu wewe. Haleluya. Mtoto wa jirani amesoma, wa kwako hajasoma, muombee yule wa jirani, haina shida. Wacha akakosee yeye, lakini wewe usikosee. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio madhara tunayapata.
Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, msiwe na miungu mingine. Maana yake lazima tufike mahali tuseme hakika pasipo Mungu hatujafika hapa tulipofika. Ukipata hiyo heshima ya kumtukuza Mungu. Sikiliza, nilienda kule Ulaya nikawakuta watu wa kule Rwanda, Wanyarwanda wako wengi sana kule Ulaya. Mama moja ya jioni, mume wake alituomba tukale chakula nyumbani kwake, na tulipofika tukamshukuru Mungu. Yule mama akaandaa chakula, akaleta chakula, akaomba maombi yafuatayo: Mungu, ninakushukuru kwa sababu umetupa chakula, lakini Mungu, kabla sisi hatujaweka mdomoni, kuna ambao hawajapata. Mungu, naomba wasaidie na wao wapate. Unajua, nikafungua macho. Unajua hakuna mahali Biblia imesema funga macho. Nikafungua macho, nikasema huyu leo ameleta kona mpya hii. Kaambia mama, umeomba vizuri. Kuna watu wengine hata hiyo chakula anayekula anaweza kufanya Mungu bana. Na kuambia kuanzia leo, Mungu wa neema aliyetupa neema yake tunaishi ni kwa sababu ya neema ya Kristo peke yake. Si kwa sababu kuna mtu mmoja amelipa gharama. Hapana, kuna gharama moja ya msalaba imetukomboa bana. Hiyo gharama ya msalaba haijatutofautisha. Ndio Mungu, maana ndi Mungu wa Waebrania, ni Mungu wa Wayunani. Si kwa Waebrania, si kwa Wayunani, lakini bado Mungu ataitwa Mungu. Umepita mahali pazuri, mtukuze Mungu aliyekupitisha hapo mahali pazuri. Umekaa mpaka mwaka umeisha hujadungwa sindano, sema Yesu, kama sio wewe Bwana, huyu ni wewe peke yako Yesu. Umenishika mkono Bwana, sijalipwa gharama yoyote, lakini gharama ya msalaba imenilinda Bwana. Ukiishi kwa namna hiyo, nakwambia hata watu hutawadharau. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda wangu. Unajua tumetoka kwenye maisha ya chini kabisa. Ile miaka ya 81 huko. Tulikuwa tunachunga mahali wakati tukitoka shule. Sasa ngoja basi tusikie kuna nyumba fulani imepika, tulikuwa hatuiti wali, tunaita mchele, imepikwa mchele. Hata kama tuna kisa na hao watoto wa nyumba hiyo, siku hiyo tunafanya urafiki ili tupate mchele. Hata kama tumegombana jana, tupate mchele. Hebu fanya hivi mkono wako, kama sio Yesu huyu, wacha Yesu aitwe Ebeneza peke yake. Sasa unajua siku moja kuna mtu ambaye kwa kweli singepaswa kwenda kwao, lakini akanipa taarifa jioni, alo kwetu leo mchele, umepikwa mchele, umepikwa mchele. Nikamwambia kweli leo nitaenda kwao. Kwa hiyo inabidi nimpende kwa sababu kuna mchele kwao. Najua maana yake nini? Yesu amekupenda wakati una mchele na wakati hauna mchele. Bado Yesu ni Bwana. Yesu amekupenda wakati hujamjua na bado wakati umemjua bado amekupenda. Amekuja kukufia pale msalabani si kwa sababu una matendo ya sheria yenye kufaa, lakini amekuja kukulipia gharama bure bana. Amekulipia gharama ili mimi nisiyefaa niwe wa kwanza kupendwa na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani amekwambia Wamasai leo wangeokoka? Nani amekwambia kama sio huyu Yesu mzuri sana? Wamasai sifa yetu ni kuiba tu, ni kuiba tu, ni kuiba tu, ni kuiba tu. Leo hatuibi, tuna Yesu wa msalaba. Oh, kama sio Yesu, acha orkestra waseme Ebeneza Yesu. Haleluya. Hii lazima tujue kuna hatua tumetolewa. Tunaweza tukakaa na Wairaq, tunaweza tukakaa na Wanyaturu. Leo umeoa Wanyaturu, wakati Wanyaturu ni chakula ya mkuki. We. Wacha Yesu aitwe Ebeneza bana. Leo Wairaq wanaleta injili, mnawaangalia tu hivi, mnawaangaliaga kweli wakati wa mwili. Wakati wa mwili si unamaliza kabisa haraka, kwa sababu kwanza tulikuwa tunajua sisi Wamasai ng'ombe wote duniani ni wa kwetu. Wote, wote, wote. Hata tukiwakuta huko wamefungwa, tunasema tunaenda kuwafungua maana sio wa kwao. Wamefunga tu vibaya. Kama sio Yesu ni nani huyu sasa? Akatufanya tuwe moja katika moja. Akatufanya tuwe nuru katika moja.
Maana yake ndani ya Kristo tukawa nuru. Maana yake tumwabudu yeye sasa katika uzuri wa utakatifu, tumuinamie yeye sasa, tumpe vitu vyetu, tumwambie Yesu, hivi vitu sio vya kwetu, ni vya kwako Yesu. Haleluya. Unadhani kama Yesu ataanza kuhesabu dhambi za Wamasai, yupi anasimama mbele ya madhabahu? Hata moja, hata moja, hata moja. Maana kila moja ana nasaba ya wizi. Sasa inabidi kama kwa sheria ya Torati wakalipe kwanza zile ng'ombe za watu. Wanalipa ngapi? Hawana hata moja. Miata inye nabo nikijoki no matala maijoki nye nganara wele lokunyai kanyilala ki. Hesabu hata nywele ndalipa na nini? Yesu, kama usiniponilipia gharama bana, mimi wacha tu nife, maana sina mahali pengine. Lakini tukishamwangukia Yesu, Yesu anatuinua kutoka chini, anasema nikiinuliwa juu nitawavuta nyote mpate kuja kwangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura ya 32, angalia madhara ya watu kumtumikia Mungu mwingine. Ngoja nikuonyeshe dhara la pili. Lile la kwanza ni kwamba usiabudu chochote kile ambacho kitakufanya kwamba yenyewe ndio Mungu. Lakini dhara la pili, ukiabudu maafa yanakuwepo. 32 kitabu cha Kutoka. Angalia 32. Wana wa Israeli wametolewa Misri, alafu wakafanya upumbavu mkubwa sana. Ule mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Kwa hiyo kumtumikia Mungu mwingine ni kujiharibu nafsi. Anasema wamepotoka upesi kiasi kuiacha ile njia niliyowaamuru. Wamejifanyia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, na kuitolea dhabihu. Angalia madhara yake. Maana yake wameabudu ndama, ile ndama yenyewe ndakueleza. Wakasema hiyo ndiyo miungu yako e Israel iliyokutoa katika nchi ya Misri. Hawa jamaa wametoa mahereni tu, wametoa mapete, wakatengeneza Mungu. Alafu wakaanza kupiga magoti mbele ya hereni zao, hereni zao, hereni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine, unajua, nisikilize mtu wa Mungu. Mungu akikupa mlango wa kumtumikia usiringe hata kidogo. Hata kidogo. Hata kidogo. Roho Mtakatifu hataki mtu wa kuringa. Hawa jamaa, Musa ameenda maombi mlimani. Na alipoenda maombi mlimani, wakangoja Musa harudi. Wakangoja Musa harudi. Wakasema, alo, yule Musa amechelewa. Sasa najiuliza swali langu. Kwani Musa ndio alikuwa Mungu? Kwani Musa ndio alikuwa Mungu? Na ndio maana siku ile ya jana juzi nikakwambia jenga imani yako kwa Yesu. Jenga imani kwa Yesu. Nikakupa ile kitabu cha Injili ya Mathayo ile sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nikakupa Luka sura ya 14 mstari wa 25 mpaka 28. Jenga imani yako kwa Yesu. Hawa jamaa Musa amechelewa sawa, lakini pia hata kama asingekuwepo kabisa, kuna shida gani? Imani yao ilikuwa imejengwa wapi? Kwa mtu. Sawa, Musa amechelewa. Wakaamua wamshawishi msaidizi wa Musa anayeitwa Haruni, tufanyie Mungu. Na wakafanya Mungu kwa vitu. Angalia, kumbuka, vitu ndio Mungu. Watu wanafanya vitu vinakuwa Mungu. Wakatengeneza Mungu vitu. Walipotengeneza vitu kumtengeneza Mungu, wakaanza kuiabudu, maana yake wakatolea na sadaka. Fikiri kama una akili timamu, unatoleaje hereni yako Mungu sadaka? Pete yako unaitoaje sadaka? Alafu wanapiga kelele, wanasema huyu ndio Mungu. Mungu yupi? Wakati Haruni aliwaambia leteni hereni zenu na pete zenu za pua. Wapi wamempata Mungu hapo? Angalia, piga picha kwenye Biblia, angalia neno la Mungu. Angalia neno la Mungu. Wale watu walipotoka, ukisoma ile mistari inayoendelea pale chini, kilichotokea, waliangamia wale watu, walipigana wenyewe kwa wenyewe na wakauana watu wengi sana wakauawa. Kwa nini? Mungu ameamuru hawa watu wauawe kwa sababu wamepotoka haraka. Mungu anamwambia Musa, watu uliowatoa wamepotoka upesi.
Wakaacha njia ile ambayo nimewatoa kwenye nchi ya Misri, wamepotoka. Neno kupotoka, kila anayeacha Mungu wa kweli anapotoka. Watu wangapi wanapotoka? Anaenda tu kwenye kufuata maneno yasiyo na maana. Anaambiwa kuna mganga mahali, anaambiwa nenda kalete mganga mahali ili asindike ng'ombe wako, asindike boma lako, wakati bado ana jina la kuitwa Yakobo, bado ana jina la kuitwa Eliza. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Analeta mazindiko, anazungusha nyumba, anazungusha nyumba. Miaka 78 nililala nyumba moja na ni mwanafunzi wa shule, alafu bahati mbaya sana ile nyumba ikafanyiwa sindiko. Yule mzee mwenye nyumba na mke wake wakasema aliye ndani ya nyumba yetu haondoki. Sasa haondoki na mimi ni mwanafunzi. Takiona haondoki. Haondoki. Alafu yule kijana wa nyumba ile akaniambia, baba amesema tumefanya masindiko, haondoki mtu hapa. Walio ndani wote wabaki ndani, walio nje wabaki nje. Nikamwambia, sisi unajua mimi ni mwanafunzi. Akasema mimi nitapeleka taarifa, nguo yako iletwe, lakini sio utaondoka hapa, uondoke siku 7. Hey, siku ngapi? 7. Sindiko lenyewe mavi ya kondoo. Unajua wapendwa, lazima tufahamu kama kweli nyama isiwe sindiko alafu mavi ya kondoo inakuwa sindiko. Sasa kwa sababu ni sheria ya watu, ikabidi nikae siku 7 nyumba ya watu kila siku, alafu hamna kuoga. Unajua sheria ya sindiko, hamna kuoga. Unajifuta tu na kitambaa usoni, unaenda shule, hamna kuoga. 78 hiyo unafanya nini? Unakaa chini. Sasa wakati ule bado sijapata idea ya kujua kuna makosa ya kuabudu chochote. Lakini Roho Mtakatifu alipokuja kuleta ndani yangu picha, nikajua kwa siku ile nilikuwa naabudu miungu mingine bila kujua. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Maana yake kila unachokitegemea ni Mungu. Biblia inasema Mungu ni mwenye wivu. Madhara yatakupata. Haijalishi, ngoja nikupe kitu cha kukusaidia. Kama umefanyiwa hiyo ibada na wewe hujui, unarudi kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 5, ile sura ya 20 mstari wa 5, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Kwa hiyo lazima ufike mahali pa kusema Yesu. Unaenda kwenye ile kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13, unamruhusu Yesu aingie ndani yako akuhamishe kutoka uliko kwenda mahali pengine. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hutaweza kutoka hapo. Na ili Yesu akuhamishe, kubali kumvaa Yesu kabisa. Kubali kutembea na Yesu. Usiwe na Yesu wa mdomo, uwe na Yesu jumla jumla. Haleluya. Ngoja tuangalie dhara la mwisho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Hesabu sura ya 25. Tuangalie kitabu cha Hesabu sura ya 25. Alafu tutakwenda kufanya maombi. Angalia dhara la tatu. Dhara la tatu. Hesabu sura ya 25. Angalia madhara yaliyowapata hawa jamaa. Unaweza ukafikiri mpaka ukasema, kwa namna hii kwa kweli hata mimi nimeangamia. Angalia dhara lingine la kutolea miungu mingine sadaka. Kitabu cha Hesabu sura ya 25 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari mdogo wa 5. Biblia inasema basi Israel akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Sasa kuzini tu kibibilia, kuzini ni kumkosea Mungu. Lakini wamekaa wapi? Shitimu. Mstari wa pili anasema kwa kuwa. Kwa hiyo tunapata sababu ya kuzini kwao. Sio tu unazini wewe, hapo ulipo sio tu unazini, kuna kitu kinachokupelekea kuzini. Hajanisikia? Sio wewe unapenda ukahaba, kuna kitu kinakupelekea upende ukahaba. Hajasikia? Haupendi kufanya umalaya, lakini liko jambo lililofanyika linalosababisha wewe kupenda kufanya umalaya.
Haupendi kumwacha mume wako, haupendi kumwacha mke wako, lakini kuna roho chafu iliyokusababisha unapenda kufuata wanawake wengine. Halo? Mstari wa pili inajibu, unajua kwa nini wamezini. Anasema kwa kuwa waliwaalika hao watu kwenda sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao. Huwezi kula sadaka. Sasa ngoja niongee na Wamasai. Ngoja niongee na Wamasai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Huku Wamasai kuna ibada za kuwafanyia watu makaburini. Ngoja nikwambie. Kadongana kajalo yelo osoila bao esia yenye. Kamar Masai miararo osoila bao? Eh? Larusalo rarae. Aya, kama ninje metereteti. Metereteti. Eh eh. Nanena kwa lugha. Hawajanielewa. Eh? Kama uitane kwetu ya langang, kai ngoko. Mnamzika wapi mzee wa boma? Katikati ya boma. Hivi anayezikwa katikati ya boma anakuwa nani? Hebu muangalie jirani yako. Hivi si ni mkuu wa boma? Eh? Sasa ukishamzika mkuu wa boma, alafu bado umemzika katikati ya boma. Hebu jifikirie tena. Sasa mimi siji kuwaua. Nataka uangalie picha. Kwa hiyo inamaanisha katikati ya boma. Tena hiyo katikati ya boma maana yake ni kwamba huyo baba kwa nini azikwe katikati ya boma? Ndio Mungu wa boma hiyo. Hajanielewa, utanielewa kesho. Kuna dume wanamchinja kwa ajili ya mzee. Waarusha wanayo mila ya kwamba kuna jiwe liko pale pale katikati ya kiwanja ambaye huwa wanaenda kumpelekea sadaka. Emwambie sadaka. Nebuko ninguti ale nibata duosi yenkito kituo kule na nangara ino na meta kule nila buko kyosoit. Hujanisikia? Wanaenda wanafanya matambiko, alafu kuna nyama wanakula kwa ajili ya kusema leo wanataka vitu. Leo kuna watu wanataka nyama, wanataka chakula. Eti ngalo yungiri. Kama kulo ngalo yungiri mewano bikitoni bikidungo kinana tolalema. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Wanyaturu watanisamea, nitawarudishia baadaye kilugha. Yaani unafanya tambiko kwanza tu kitendo cha kwamba kuna kitu ambacho kitafanyiwa ibada mahali popote mbinguni hawakata hawataki. Wanayemtaka mahali popote ni Yesu. Nilienda kwenye msiba mmoja wa Wamasai hapa Simanjiro, wilaya Simanjiro. Nikafika pale wakasema kichwa ielekee huku, enalelelo kunya, enalo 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 enalo. Nikasema Wamasai acheni upumbavu. Kwani akielekezwa huku ndo anaamka? Muamsheni sasa. Mindoro barengolo, mindoro barengolo. Nje nangare ngolo, nje nangare katonda dumunye. Fanya namna hii, umekasirika kidogo. Fanya hivi. Na wachungaji saa nyingine mpaka wanasema jamani msituingilie. Wanasema hapana na wewe usituingilie. Maana yake wanasema huyu ni wa kwetu. Wa kwenu ameshakufa, msaidie sasa. Nikasema laiti ningekuwa mchungaji nawaambia haya chukueni mzikeni wenyewe. Mguu nisaidie. Kama ni wa kwenu bado mwekeni kitandani. Na hakuna kabila inaogopa maiti kama Wamasai, na wajua. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kupata adhabu moja pale kwenye hospitali ya wilaya Babati. Bwana mmoja mtoto wake akafariki.
Na kwa bahati mbaya manesi wameshaniona nikiongea naye nasalimiana naye, na mimi nimeenda kumuona mgonjwa ambaye amenipigia simu kwamba njoo nifanyie maombi, niko hospitali. Sasa ghafla bibi yake na huyo mtoto akaja analia. Kwa hiyo yule kijana ambaye ni mwenye mtoto naye akaanza kulia. Nikamwambia kuna nini? Akasema si yule mtoto ameshakufa. Nikamwambia kwa hiyo tunafanyaje? Akasema kwani ana kazi gani? Kwani ana kazi? Nikamwambia wewe acha ujinga wewe. Kwani ana kazi gani? Sasa wakati wanaondoka na mama yake, ghafla manesi wakanifuata wakaniambia hawa si Wamasai ndio wanaondoka tu, wanaacha maiti yao. Nikamwambia hawawezi kuacha, nikawaita. Akasema hatuna kazi naye, wewe una kazi naye, mpeleke kwako. Hivi kama unaogopa kufa, kwa nini humtaki Yesu sasa mwenye uzima wa milele? Haleluya! Sawa, unaogopa kufa, tafuta dawa ya kufa. Dawa ya kufa ni Yesu Kristo. Yesu Kristo akiwa Bwana kwako, hutaogopa kufa. Paulo anasema msihuzunike kama wasio na matumaini bana. Tukiwa ndani ya Yesu tuna tumaini bana. Hatutakufa, tunalala. Hatutawatangulia waliolala mauti, tutafufuka pamoja nao. Haleluya, haleluya. Sasa wenzangu wa Masai, unaogopa kufa wakati humtaki Yesu? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wanatakiwa wasiogope kufa. Biblia inasema kwenye hiyo hesabu, anasema hivi, kwa kuwa waliwaalika watu hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiinamisha kwa Baal Peori, hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kumbe unaweza ukasababisha Mungu akakasirika kwa sababu umeenda kwenye sadaka ambayo imekusababisha kuabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maanake ninakupa tahadhari leo. Tengeneza uhusiano wako na Yesu. Rudi kwa Yesu kwa haraka sana. Wewe unayeogopa mauti, na kuambia mauti imemezwa na uzima bana. Hatutakuogopa mauti. Oh, kuwapi wewe mauti? Mauti umeshindwa na uzima wa milele bana. Haleluya, haleluya. Alo, tunatembea vifua wazi kwa sababu Yesu ametufia pale msalabani. Si vinginevyo, na lazima tumwabudu katika roho na kweli. Haijalishi tunapita usiku, na kuambia leo usiogope mauti, mpe Yesu maisha. Tengeneza uhusiano wako na Yesu, kaa ndani ya Yesu, usishiriki. Nisikilize, ngoja nikupe neno la kukusaidia. Ukijua rafiki yako anatolea sadaka miungu mingine, kaa mbali naye kama ukoma. Kaa mbali naye kama ukoma. Unajua maana yake? Atakukaribisha kwenye nyama nyumbani kwake, kumbe nyama amechinjia matambiko. Unashangaa unakula nyama, kumbe nyama ni ya matambiko. Unashangaa unaumwa, kumbe ugonjwa umeupata kwenye nyama za matambiko. Unashangaa mgonjwa hauondoki kwa sababu kila siku rafiki yako anakupeleka kwenye ugonjwa wa matambiko. Nisikilize mtu wa Mungu, katika jina la Yesu, toka huko kwenye hilo shimo, nenda kwa Yesu Kristo mwaminifu. Biblia iko wazi, ukimpata rafiki, ukimpata Yesu unapoteza rafiki, unapata rafiki wa kweli. Ukimpata Yesu unapoteza ndugu, lakini utapata ndugu wa kweli. Ukimpata Yesu unapoteza washirika ambaye sio washirika wa kweli, unapata washirika wa kweli. Ukimpata Yesu, wacha dunia ikukatae, lakini Yesu atatembea na wewe. Wacha dunia wakuseme vibaya. Unaweza ukakataliwa na familia yako bana. Unaweza ukachangamka kama Masai ukasema jamani, hatuwezi kuogopa mauti, lazima tuokoke. Ukachangamka, watu watasema umechanganyikiwa. Hatuchanganyikiwi, ndio maana hatujapotea njia. Oh, tujapopotea tu ndani ya Yesu hatutapotea. Haleluya, haleluya, haleluya. Fanya namna hii, fanya namna hii. Na ndio maana waliobaki kule kwenye upagani wanatuona tumepotea, lakini kila siku wao wanatangulia chini, sisi tunabaki juu. Wao wanatangulia chini, sisi tunabaki juu. Wao wanatangulia chini, sisi tunabaki juu. Wao wanakwenda, sisi tunaishi. Wao wanaangamia, sisi tunaendelea kushamiri. Oh, hatutaangamia. Aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye mauti.
Haleluya, haleluya. Ni kazi ya mtu mmoja anayesikia hapa, sio kazi ya shirika. Inawezekana uko kanisani lakini bado unaungamanishwa na miungu, unaungamanishwa na sadaka ambazo huzijui. Nilienda kule Ngaruka nikakuta watu wanaenda ibada jioni kwenye ibada ya mizimu, wanaenda ibada jioni, wanaenda kula manyama ambayo yamechinjwa kwa sababu ya watu waliokufa. Nisikilize mtu wa Mungu, hatushiriki madhabahu ya shetani na Mungu. Oh, Mungu peke yake. Haleluya. Umesikia kuna ibada ya nyama mahali fulani, lazima tuwe wenye warefu kama nyoka. Hatutaki hiyo, tunamtaka Yesu peke yake. Na hiyo ndio imewachelewesha wengi. Ndio maana wako watu kanisani wamekaa mpaka wamekauka kama chuma. Ukimuuliza anakuambia, halo, kabla misionari hajaja mimi nilikuwepo. Wewe ulikuwepo, alafu umebadilisha nini? Umebadilisha nini sasa? Wakati hata tukikuchanja damu hamna. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Hatutaki hivyo. Walio ndani ya Yesu wanarejeshewa maisha kama tai kila siku, kila siku. Wewe angalia watu walio ndani ya Yesu wa kweli, hawakondi uso, wameng'aa, hata usiku wanang'aa. Unajua kwa nini? Kwa sababu aliye ndani yao ana nuru ndani yao. Haleluya! Pata hiyo wivu basi, ondoka huko. Kama umechelewa kanisani, umebaki na kanisa la misionari. Hapana, iliko kanisa la Yesu Kristo. Kiongozi mkuu anaitwa Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ni mwaminifu kwa walio waaminifu. Haleluya. Nilienda mahali fulani, mtu mmoja akanifuata akaniambia, na ni mchungaji, akaniambia, unajua mtumishi, umekuja kuhubiri nchi yetu. Hii nchi yetu najua inataka taratibu taratibu. Nikamwambia maana yake ni nini? Injili haina taratibu. Injili kwanza haina nidhamu. Injili kwanza ina madoba. Injili ina makengeza, injili ina short time, ina injili ina kila aina ya lugha. Akasema unajua umeongea mpaka wazee wa kanisa, unajua, kwa sababu walitualika wakatupa semina ya viongozi. Nikamwambia semina ya viongozi ndio natakaga. Nikamwambia viongozi ninyi ndio mnaoharibu kanisa la Bwana, kwa sababu kanisa likitaka kukua mnaanza kuleta vitu vya kizamani zamani. Wewe nisikilize mtu wa Mungu, yale magari ya kwanza yaliyokuwa yanawashiwa moto yameshatupwa pembeni. Yako magari ya analog, yako magari ya kisasa sahihi ambaye yanatembea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unajua tulivyoondoka baadaye tumerudi kwenye ile nchi, yule mchungaji akasema naokoka kidogo kidogo, naokoka kidogo. Mwambie jirani yako mchungaji anaokoka kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Na akasema mbele ya kadamnasi ya wachungaji zaidi ya 100. Anasema jamani, mimi mwenyewe ndio nilikuwa mpinzani, sasa hivi naokoka kidogo kidogo, kidogo kidogo. Mchungaji unakuta kanisa lina watu 300, alafu sadaka 45,000 haipitagi. 40,000, hebu angalia jirani yako, mwambie watu 300, 45,000 haipitagi. Hiyo si dini kuliko dini zote duniani. Nikamwangalia. Alafu sasa anasema anaanza kuokoka kidogo kidogo. Anasema mtumishi, mmeondoka, tangu mmeondoka ile wiki tu mlioondoka, wiki iliyofuata tumepata 280,000. Nikamwambia ilitoka wapi? Waliongezeka washirika? Akasema wale wale. Mwambie jirani yako wale wale. Wale wale. Wale wale unaowahurumiaga. Unajua watu wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu. Watu ni wa kwako, sio wa Yesu. Aibu yako we. Fanya namna hii. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Sindano ni haki ya mgonjwa. Lazima tuseme injili kweupe. Wanaokataa wameze mpanga, maana Yesu atahubiriwa waziwazi. Haleluya. Tangu siku hiyo yule mchungaji anasema tunatembelea anga la juu, anga la juu, anga la juu, anga la juu. Unashangaa wamekaaga muda mrefu wanategemea kanisa la misionari. Hapana, Yesu amemaliza kazi pale msalabani.
Oh, kwa kila aminie Yesu ni Bwana kwenye maisha yake. Sema amen.